Kaka. Mama kaka.
Mwanangu, mwanangu. Ugando. Daga malafiare. Daga kwantwa. Dagisilo mwanangu. Isilo mwanangu. Asante Mungu. Asante Baba. Amekuja mwanangu. Asante. Asante. Asante Mungu. Asante Mungu tutaga fijo batata. Anoli kundage ukando. Twende baba.
Sasa leo tungefagia baba.
Acha tukae. Kumbe mlikuwa kisimani?
Eh, tuende kisimani. Shikamoo.
Baba.
Shikamoo. Basi tunatoa ndoo. Basi kaka. Basi nisaidie.
Kwani mama kaenda wapi?
Mama naye kwenda shamba.
Shamba. Basi ngoja nipate. Basi baadaye ngoja nielekee kwa mama.
Niko shamba mwanangu, umenifuata?
Nenda kusaidie kidogo.
Acha tu baba, hujapumzika. Eh?
Nakumbuka mama, nakumbuka. Nikiweka tu hivi.
Lakini kabla ya yote nisikilize. Yaani afadhali umekuja wewe. Maana nilikuwa na jambo la muhimu la kutaka kuongea na wewe.
Jambo gani tena mama yangu?
Utalisikia. Maana kule nyumbani dada zako wangesikia. Sasa mwanangu, yaani naomba ni swala la kuoa. Naona mwanangu umekuwa na mimi natamani niitwe bibi. Yeah?
Ni sawa, ni jambo la msingi umeongea. Ila mama yangu, nikiondoka mjini, nikirudi nakuletea mkwe.
Mwanangu, sihitaji mkwe wa kutoka mjini. Nataka mkwe wa hapa hapa kijijini ambaye amelelewa katika maadili ya kijijini, ana heshima zote. Lakini wanawake wa mjini hapana, wana mambo ya ajabu.
Sasa mama, mimi na mpenzi wangu kule mjini, hata kama nikimuoa, hiyo sherehe tutaifanyia hapa hapa. Kama uliwahi kula ubwabwa wa watu, ulialikwa sherehe za watu za majirani, na wao watakula ubwabwa wetu. Tatizo ni nini?
Ungana, nadhani unielewe. Nimekwambia simtaki mwanamke wa kijiji wa mjini. Wa mjini mimi siwezi kuelewana naye. Nataka mwanamke wa hapa hapa kijijini, haijalishi sherehe kwamba utafanyia hapa, ila nataka mwanamke atoke hapa kijijini, kwa sababu watu wananijua kila siku mimi naenda kula sherehe kwa watu. Mimi lini wataniona naozesha? Eh? Na nilikuwa najitamba kwamba nina mtoto wangu mjini, eh? Alafu leo afu na mtoto hapo kati, wewe acha. Umenielewa?
Nimekuelewa mama wangu.
Eh.
Basi muda ukifika utaoa.
Hapo sawa, nitashukuru mwanangu, asante sana. Nitashukuru maana ufahari nilionao hapa kijijini. Lazima siku hiyo waje wanione.
Hey, itakuwaje? Si kama naiona hiyo siku.
Haya mama.
Ila naomba usiendelee, nilikuwa na muda wa kuondoka.
Wewe mama.
Najua umechoka ndio maana nimekuacha. Wewe pumzika hata wiki moja, utakuja kulima tu, shamba lipo kama unavyoliona pori kubwa. Ila
Basi kesho nikiamka mapema nitakuja kufika kote. Naona hapo umepalilia mahindi vizuri.
ndio hivyo, haina shida.
Na naanza kuchipua.
Kwa tangulia na hivi vifaa. Sasa hivi mimi nakuja nisubiri.
Kwa hiyo nikusubiri njiani.
Kama nitakukuta njiani sawa, kama nitakuta umefika sio mbaya, ila sichelewi sasa hivi.
Ah, sawa.
Dakika 0.
Sawa mama.
Haya. Odi. Mzee Kundu gani?
Ah, mshirika. Habari yako?
Nzuri za asubuhi.
Vipi, mbona hema?
Nina furaha kubwa sana. Yaani sio kifani.
Umepata bwana mpya?
Na wewe masiala yako, hebu nisikilize ninachokwambia.
Au bahati nasibu?
Yaani yule mtoto wangu aliopotea miaka 10 ambaye anaishi mjini. Yaani jana ndo amerudi.
Sasa ukuja na hema nilikuwa nafikiri labda kapatwa na corona kumbe.
Na hema furaha. Hivi wewe mtoto miaka 10 Kundugeni, hujamuona?
Haya, basi sasa nipe vizadi leo. Ni mkate, visukari vya kutoka mjini.
Hivyo tena vizawadi swaiba wako niuliza. Yaani wewe vizawadi tutakula mimi na wewe.
Ah, ndio.
Ila nisikilize nililojia. Yaani ninakuomba, yaani ufanye juu chini, yule mtoto amekuja hapa kijijini asirudi tena. Ndio nililojia hilo.
Kwani? Kwa nini sasa? Wewe hutaki vimkate na visukari vya kutoka mjini?
Nimechoka kukaa peke yangu kiasi cha kwamba naonekana kama mimi sina watoto.
Ndio. Ni kweli.
Ninakuomba kwa sababu wewe nakujua wewe ni komando wa mambo yetu. Yaani uhakikishe huyu mtoto haendi tena mjini na aoe hapa hapa. Hilo ndilo kuu nililolijia kwako.
Utaki mkwe kutoka mjini?
Sio taki.
Wenye uzuri wa dukani?
Nataka mtoto aliyelelewa kwa maadili ya kijijini. Umenielewa?
Kwangu hilo kama kumsukuma mlevi.
Ndio maana nimekufuata.
Na siwezi kushindwa kwa sababu gani? Mimi nilishawahi kunywa uji alobakisha mgonjwa anatoa udenda. Roho aina gani? Roho ngumu. Sasa kile kufanya. Wewe upate kitako chake sehemu aliyokaa. Kishindikana hicho, pata unyewe wake alipokanyaga.
Yote hivyo rahisi kwangu kukupata.
Akitema mate, basi hayo ni muhimu sana kuliko chochote. Chochote nini? Au akata kucha zile. Angalia sehemu aliyokatia kucha, hata ukipata kipande kidogo cha kucha.
I see. Yaani hivyo vyote ni masharti rahisi sana. Yaani kwa mtoto wangu hivyo vyote yani napata mara moja tu. Sasa sikiliza, maana hapa nimechepuka tu mara moja. Hajajua kama nimekuja huko. Kwa hiyo mimi naomba niache niondoke.
Ngoja basi malipo yake nisema hivi.
Bwana wewe na wewe bwana, hebu niache, kwani hujui mambo yetu?
Hapa sisi watu wazima.
Kazi tunafanya pamoja. Wewe tatizo lako liko wapi? Wewe unaweza ukawa na kazi yako ukaniambia mimi nikafanya, tatizo liko wapi? Hebu niache.
Mama yangu. Huyu mtu ataniua huyo. Ng'ombe aleki mai kweli. Tayari shetani ule wa kufanya madhambi kisha niingie mwilini mwangu kisha nivaa.
Mwanangu ungana. Ndio mnajisahau sana mjini. Hivi ulikuwa unakumbuka kama kuna mama yako kweli?
Nilikuwa nakumbuka mama.
Mbona sasa ulikuwa hujui?
Nimekuja mama.
Miaka 10 ndio unarudi kweli?
Unajua?
Haya.
Kutafuta gari. Kwa hata kutupigia simu kwa mwananchi.
Sasa nipige simu nyinyi mna simu hapa. Au kila siku ngomba nipige ukina Said Mkoi na yule.
Ndio.
Lakini mwanangu, si yote tunapata mawasiliano, kwani wanataka nini? Mpaka tuwe na simu? Keshaanza. Ehe, unaenda wapi? Naomba rudi. Wewe huwezi kuchota maji na pia huwezi kutumia maji ambayo nimechota mimi au amechota dada yako, umenielewa? Naomba rudi.
Mama, simwache tu.
Siwezi kumwacha.
Sasa
Tabia yake ni mbivu unapomwona dada yako. Sio wa kuchota maji, sio wa kuosha vyombo, kazi zote afanye dada yake. Hivyo kweli sawa? Hivi atakuja kumuoa nani? Mwanamke mvivu kama wewe. Anti aibu.
Alafu wewe sasa, hebu acha uvivu wako. Wewe unamsaidia dada yako kazi, sawa? Hivi ama shana mambo. Hivi Bakili yupo?
Nani? Bakili yupo. Ila nasikia kidogo anaumwa.
Anaumwa? Anasumbuliwa na nini?
Anachosumbuliwa sifahamu kwa sababu nimesikia tetesi hapa hapa kijijini. Kwa hiyo sina uhakika kwamba anaumwa nini. Ila ninavyojua mwanadamu kuumwa ni jambo la kawaida.
Inabidi baadaye nikamuone. Maana muda mrefu naye nimekutana naye.
Ila kaka, mimi nataka niende. Maana nasikia mjini kuna magorofa, mimi sijataka kuyaona. Nataka niende.
Yaani uende mjini nao ukapotee. Kaka yako ameondoka miaka 10 nafunga utumbo kila siku. Na wewe tena nikuruhusu uende huko huko. Nitakuwa sina akili basi.
Tutakuwa kuja.
Hey.
Kaka kwa kenda na nini?
Unaona?
Haya. Naomba fanyeni haraka sana. Mkaandae chai.
Shida kushindilia.
Leta hiyo simu sije kumaliza chai.
Sio tena tuanze kunywa chai saa 6. Na wewe inuka. Mnamuona? Huyu mjibu.
Funga funga tuondoke wana. Ana huruma.
Sawa. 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 Sawa.
Funga funga tuondoke mwanangu, mchawi ana huruma.
Sawa.
Funga funga tuondoke mwanangu, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke mwanangu, mchawi ana huruma.
Sawa.
Sawa.
Mkuu, shida yangu moja kubwa ambayo nahitaji uitekeleze au kwa pamoja kundi lote hili ni kuhusu mtoto wangu kipenzi. Mtoto wangu nampenda sana mkuu. Kama unavyojua jiji linawateketeza, linawameza watoto wetu. Sasa hivi mkuu, ninachohitaji mwanangu asirudi tena mjini. Nataka mwanangu awe hapa hapa kijijini. Vitu vyote ulivyonituma mkuu nimetekeleza.
Hiyo kazi rahisi.
Naomba usiniangushe mkuu.
Siku zote ngariba huwa haogopi mikonyo. Na mimi nasema hivi, hiyo kazi imekwisha. Kesho utakapopambazuka tu, jua likitoka, tumemaliza kazi. Vifaa hivi.
Vyote nimeleta.
Sawa.
Na lingine usisahau mkuu, kuhusu kuoa. Sitaki akaoe mjini mtoto wangu. Nataka aoe hapa hapa kijijini. Watoto wenye maadili waliolelewa kimaadili ya kijijini. Hilo ulizingatie sana mkuu, usilisahau.
Nasema hivi, kazi hii ndio namkabidhi Kichupi pamoja na mwenzake.
Na najua ndio maana uliwataka watoto wadogo ili warithishe hizi kazi.
Kichupi na wewe na Uharo mtaanza kazi hiyo kesho.
Sawa.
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 Kesho mwende kwa mama.
Sawa.
Anaweza akachota nyayo ambayo imekanyagwa na kiatu. Sasa nyinyi mnatakiwa mkamvizie yule bwana. Atatoka nje. Anaweza akatoka popote. Au ataka kwenye kiti. Akiinuka tu chukueni kijana, choteni na wake.
Sawa.
Nataka kazi umefanya nini? Watafanya hao. Kwa sababu mimi nafanya mambo makubwa madogo madogo. Lakini pia atasahau kila kitu mjini. Atajisahau kama alikuwepo mjini.
Hata kama na nyumba na gari, hatasahau.
Na mimi nakujua mkuu, hujawahi kuniangusha. Kijiji chote hiki kinakujua. Watoto, hatujawahi kushindwa kazi katika kijiji hiki.
Kweli.
Naomba msiniangushe, yule ni mtoto wangu ninayempenda sana. Hatujawahi kushindwa.
Nini? Hata unacheza kazi mimi nitamwacha. Nimeshachoka bwana, mimi nishachoka bwana mambo bwana.
Sasa tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya nini?
Sasa ndo nini tena?
Alipokuwa mzima alikuwa anafanya vitu kama hivi. Sasa tunamsusia nani? Twende. Mshike, mshike.
Nini tatizo? Naomba uende, tutaongea siku nyingine.
Naam.
Ungando.
Vipi tati?
Unanisukuma.
Unaweza kusalimiana bila kukumbatiana?
Mbona Ungando mdoto hujanimisi?
Tatizo liko wapi?
Tambua nimekaa muda wote nakusubiri wewe. Kwani wewe kunisukuma zaidi ya miaka 10 hatujaonana.
Ah, kuna corona sasa hivi bwana. Zamani sana kama ndio. Kiukweli nilienda kutafuta ila sikufanikiwa. Na tulipanga mengi mimi na wewe. Na zamani sana kama nimepotezea muda mwingi. Akitokea sasa hivi anataka kuoa wewe leo.
Ungando, wewe leo unaniambia hivyo? Basi kwa nini nilipotezea muda wangu?
Ndio maana nikakuomba samahani. Sawa.
Okay, sawa. Lakini haina shida. Tambua muda wote uliokaa na kusubiri wewe, ningeweza kufanya vitu vyangu vingine au ningeweza kuwa na mume wangu. Shakataa chumba watatu Ungando. Kwa sababu yako.
Pole sana.
Ungando.
Kila maisha yana changamoto yake. Kufariki kwa baba na mama isiwe sababu sisi kushindwa maisha, sawa? Na ndio maana tu msiba ulipoisha, mimi nilipoweka huko kijijini, nikaa muda mchache nikasema hapana, lazima nikae na mtoto wangu. Kaongea na shemeji yangu.
Sasa mwenyewe. Komando, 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 huyo huyo.
Pia niko hili kitu. Mimi niko tayari kwa lolote, nitakusimamia kwa lolote na hakuna mtu yote atakayesumbua. Nitakusimamia kwa lolote lile ili mradi mimi na wewe wangu tuishi.
Sema.
Baba leo tutakula nini?
Leo kiukweli sijajua, maana nimeenda juu kule. Si yule mzee yule. Yule mzee alikuwa mkewe.
Yaani aibu.
Baba. Oh, baba. Baba. Baba, nimefurahi kukuona.
Mwanangu.
Baba.
Sarafina.
Baba.
Mimi si Amerika ndio.
Mimi mwanao baba. Kweli.
Habari za masomo.
Nzuri baba.
Hebu kae chini.
Baba kwema.
Sasa watakutoa vijana tujafahamiana. Mwanafunzi mwenzie.
Yaani mimi ndo alonileta hapa. Yaani bila huyu, yaani naona ningezunguka mpaka kwa usiku nikurudi tena stand.
Mimi sio mgeni sana hapa.
Ngoja wewe kijana kama mara mbili mara tatu nimeshawahi kuona.
Mimi sio mgeni sana wala sio mgeni sana. Naishi hapo mtaa Bondeni hapo kwa shangazi yangu Nyamketo. Nilikutana naye huyu binti chuoni hapo, alikuwa anaulizia kwa mzee Kundugeni, kwa akataka kuchukua pikipiki kwenda Uyole. Kwa sababu mimi napafahamu hapo. Nikaona sio mbaya nikimleta. Kwa hiyo nafikiri naweza nikaenda.
Haya, karibu tena.
Nashukuru sana. Haya bwana. Asante. Kwa hiyo
Wewe naona mmenenepa, mnashindana na baba kwa vitabu.
Weka dada yako ndani.
Karibu basi twende nani, maana hata mashambani sasa hivi si kama utapakumbuka vile.
Haya baba.
Mbona mkao?
Nimeuona.
Wewe na shangazi ndio mnakuja kuniletea mambo ya ajabu. Mimi nahangaika, wewe sio napambana na kata mkafu design akija paka jirani anakuja nani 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 nani, nampa tu mkafu.
Sasa unashindwa kumnyima kaka.
Yaani kila mtu anaokuja umpe tu kwa sababu mkao unauona. Mimi nataka nikipanga mzee nikaenda nipige hela niondoke.
poa, vipi hapa hapajalika tu tangu muda huo, si saa 7 tu si saa 6 hivi sielewi. Wewe utakuweza ndo kaida yako wewe. Ndugu yangu. Yaani Mungu katika uumbaji hajawahi kukosea. Jana jioni ile nilikuwa sikukwambia tu. Nilikuwa zangu niko road. Sasa nimekaa pale dakika mbili akashuka. Yaani mzuri, unajua mzuri. Mtoto mwenyewe vipi utakupeleka wapi usha expire vitu gani? Usikia ndugu yangu. Sasa uzuri akawa anamuulizia mzee hapa hapa najua hapa.
Nani?
Nje mgeni nikamchukua nikampeleka. Ila yule mimi nakwambia.
Sikiliza. Achana na hayo mambo. Cha msingi umeona mkao. Umeona mkao. Mkao mimi nimehangaika nimepambana. Sasa sina kuja hapa na kusielewi, sijui kaja nani kaomba, sijui kaja nani kaomba, ni show na kuachia wewe. Kwa maana yake nikukuta hakuna ukaa. Mwingine mwingine. Sawa.
Oa, sasa vipi ule mpango?
Jioni nitakupanga.
Wewe naye unakimbia. Oa na wewe naifanya mchakato basi watoto.
Ah, Duli.
Ah. Vipi shwari?
Shari, naona huko unafanya usafi.
Unajua tena na ndoni kile kachukue maji hapo.
Za asubuhi.
Kama kawaida yako.
Safi kwema?
Kwema mzima eh.
Fresh kumekucha.
Umekucha na makucha yake umeamka?
Fresh naona mnaelekea kisimani.
Kama kawaida, si unajua tena asubuhi.
Sawa. Ah, sasa kuna kitu nimekumbuka.
Nini tena?
Kuna sisteri wangu hapa mgeni kaja, ngoja nendeni naye basi mkachukue maji huko.
Haya.
Sarafina. Sarafina. Chukua na hiyo ndoo yako njoo.
Ah, watu na madada zao hao.
Bwana.
Anaonekana katoka mjini huyo.
Mjini bwana, sinajua town bwana, mgeni huyu bwana.
Ndio maana nilipofika hapa.
Anaonekana
Unyunyu unatokea wapi?
mzuri.
Sasa mashallah.
Alafu je, mambo yako bwana wewe.
Yaani huyu bwana mambo yake mtwende bwana.
Haya bwana.
Basi poa basi.
Baridi.
Poa.
Shogangu toka unitekee zamu yako leo mama.
Bibi wewe. Kwani kila siku na ndo maji yetu shoga yangu, ya tunakunywa wenzako tunaoga kila kitu.
Ila maji yenyewe machafu.
Na tuumi matumbo ya kuharisha wala kitu.
Ode!
Mambo yaniambie.
Fresh mwanangu.
Ah, naona mpo. Nagie maji kwanza kidogo. Ah, kuna kutokana kwa soko.
Sopo hiyo umetoka wapi mpaka useme sopo?
Leo maji jao hao ujue. Yana chumvi kinyama.
Maji yana chumvi tafikiri hujai kunywa wewe naye.
Sasa hivi nani? Naona na mtoto hapo mgeni, si ndio?
Tupo na mtoto wa Dar es Salaam hapa.
Naona sio. Mambo.
Sawa.
Nadhani mara pili tunaonana. Ah, by the way, jana tukufahamiana vizuri. Mimi naitwa Odemba.
Sarafina.
Nipe basi hata mkono.
Sijisikii.
Wewe poa bwana, mimi ngoja niende zangu.
Odemba! Naona leo umeakanyaga leo.
Demba huyo. Hey, Odemba.
Odemba.
Kumbe yule kijana mnafahamiana naye? Maana mimi jana ndo amenisaidia pale, sasa nilikuwa hata sijui hapa kuelekea. Kanipeleka mpaka nyumbani, ila singekuwa yeye ningepotea.
Sasa mbona umekataa kumpa mkono? Haya. Langu jicho mkono na shavu lako.
Furahi sana kwa sababu.
Ongea, sasa nipo.
Unajua Sarafina, tangu siku ya kwanza sana. Yaani kila muda anakufikiria.
Hebu kwanza hebu kumbuka ili nikuelewe. Sio unaongea maneno mengi unazunguka zunguka, sikuelewi. Unanipenda.
Nakufikiria tena sana, yaani kila muda.
Yaani hata siku moja kwanza sijawahi kufikiria kuwa na wewe na wala sina hisia na wewe.
Lakini Sarafina, yaani unanipenda.
Yaani kiufupi mimi sikupendi.
Mbwe mbwe.
Mbwe mbwe.
Sasa mwenzangu mimi nikaenda.
Tupe mama.
Tunafika pale najua ni jambo la maana. Anza kuniambia eti mimi nakupenda, sijui na nini.
Huyo mwana mwenyewe ni nani?
Sio Demba.
Odemba?
Sasa mnashangaa nini?
Hapa tunashangaa tu maajabu ya
Kwanza mimi mwenyewe yani pia nilishangaa. Kwanza nikamwangalia juu mpaka chini. Mimi nimetoka huko mjini. Wanaume leo na huko yani yeye hata kidogo yani kwanza hapa. Ndio peke yangu.
Kweli.
Sasa mnaenda wapi?
Endeleeni mchukua mkono. Eh? Endeleeni mchukua mkono. Sikilizeni waambie. Wewe acha kushamba. Wewe si ndio unamtana kutoka mjini? Wewe ndio binti wa mjini. Unafanana nao. Eh? Unafanana nao.
Mbona sikuelewi hapo unakuja unaleta ugomvi nyumbani kwetu?
Wewe una kwenu. Nini? Fanyeni umbea wenu mnavyofanya, msije mkafuatilia familia ya Nyamketo. Odemba, Nyamketo na Bakili. Waacheni kama walivyo, mtakuja kuwafanya kitu kibaya. Wewe kutongoza tangu uanze mpaka unazaliwa.
Demba ndio umeona mtu wa kwanza kukutongoza au unaleta mambo ya kishamba? Unaleta mambo ya kishamba. Sikiliza. Acha ujinga. Kama kutongoza umetongoza na wangapi? Habari za kufuatilia fuatilia familia yangu. Demba kama amekutana na mambo yenu huko huko huko. Unawaambia hawa kina nani kwa
Baba samahani, naomba utoke kwetu. Tena usiniletee vurugu nyumbani kwetu, naomba uondoke.
Utoke.
Mbona sielewi, kwani nani huyu? Mbona sielewi? Sasa mbona mnaondoka?
Na hivyo fanya mpango
Sasa ndo nani? Yamekuwa hayo tena?
Nani?
Samahani, naomba.
Sawa, usijali, tunaweza kuongea hata hapo kwa sababu hiyo ni nyumba yetu hapa nyumbani, huku pia ndio nyumba yetu kwa huru.
Wewe utaongea nao.
Na usijali.
Unajua mimi nimekubalia kusema.
Umekubalia ombi langu. Umekubalia kutoka moyoni mwako au kuna watu walikushinikiza unikubalie ndio ukakubalia?
Hapana. Nimekubali mimi mwenyewe kwa sababu nimefikiria kwanza wewe ni kijana ambaye ni mwema, tulivyokuwa pale nyumbani. Mambo.
Kwa kuwa unasema umekubali kutoka moyoni mwako na kwa kuwa unasema hakuna mtu yeyote alikushinikiza kwa sababu pia anakupenda, usijali.
Mlitaka niazilike kusudi yenu mtoto. Lakini Mola Manani amenistiri
Afai.
Karibuni.
Mama usafi.
Karibuni.
Mambo. Poa.
Mnakaa chini tena basi.
Hapa tukaijua.
Karibuni.
Eh, Mungu we.
Mzima kwanza.
Shwari.
Mzima kweli?
Sasa wewe nikakuja singeni jua jamani.
Inawezekana una kipresha pressure hivi nini, maana kuna vitu tunataka kukupa. Kwa hiyo useme tu kama mzima kweli.
Hamna, mimi niambie tu.
Kwanza una kifua.
Sio kumbe nina mapafu.
Sio mapafu wala mkiu. Sangine umeamka umekiacha uvunguni kifua chako.
Mimi ninacho, niambie.
Sasa hiki kifua kifua cha kustiri mambo unacho?
Na kwanza nikikuona ni nyie tu, mbio hata kijijini ninaumia.
Kwa sisi wa Mbeya.
Hamna.
Mpe mama.
Shoga yangu kwa mzee Kundugeni kuna mtoto mkali. Unajua mtoto mkali? Unajua mtoto mbichi? Unajua mtoto anawaka? Katoka mjini kaja kijijini. Sasa bwana wako Demba hasikii, haoni, haambii kwa huyo binti.
Asubuhi kunywa chai pale kwao.
Odemba wewe bwanangu mimi hapo.
Bwanangu mimi. Sio bwanako wewe.
Mtoto nyinyi siwaamini. Kwanza nyinyi waongo nyinyi wote waongo.
Tunatena na wewe.
Kwa sisi tunakuongopea.
Tunatena na wewe. Sasa
Kwanza mmemuona mmeambiwa.
Tumemuona bibi wetu, ambiwe na nani?
wala sasa tunaambiwa.
Tumemuona.
Yaani kama hapa shafika. Muziki ni chini nikamaliza mimi.
Hey,
Huyo.
Haya bibi, si hatukae tuja kuambia hilo.
Hatuna mkao sie mama.
Upo.
Fai!
Utusindikiza sisi utakuweza.
Ushapita unakuwa fagio.
Sisi tunapotoka hapa, mtaa wa huko, mtaa wa kule, mtaa wa kule. Utakuweza. Tunafika sasa hivi nyumbani.
Wapi na wapi?
Kwa heri.
Fai! Sana.
Mambo dada. Oh.
Hivi wewe ndio bingwa kuchukua roba za watu, si ndio? Asidi nale msema duniani bora nitafuta sana kwambiaje, jichunge. Hapo usitoshe mimi na wewe hatuendani, vitu vitu tofauti. Sasa endelea. Ila mara ya kwanza nakukanya. Nikikuona tena kwa mara ya pili ama zako ama zangu.
Haya, kwa msifia mbona sasa hivi karibu mambo.
Ujue wanangu, mimi nawapenda sana, ila sipendi tabia yako. Wewe ni mvivu mno. Hivi kwa nini? Fai! Wewe mimi sina kuita. Kuna nini mwanangu? Mbona umerudi bila maji? Mimi sinaongea na wewe.
Sarafina mama.
Sarafina kafanyaje?
Kwa kutembea na bwana wangu. Mtoto wa juzi kutoka mjini kijijini nisimamia akili yangu.
Yaani hasira yote hiyo umerudi bila maji kwa ajili ya Sarafina, mnagombea mwanaume?
Nampenda yule siwezi kuachana naye.
Kwani wewe mtoto una matatizo gani? Au una kasoro gani katika maisha yako? Wanaume wapo wengi na wengine bado hawajazaliwa. Lazima mng'ang'anie huyo mwanaume. Eh? Sitaki nisikie upumbavu wako. Habari za kugombea gombea wanaume sitaki. Utakuwa unamfundisha nini huyu mdogo wako? Eh? Unamfundisha nini mdogo wako?
Mungu msifia sasa hivi haya, mbona sasa hivi
Kwa hiyo sasa karibu yeye ni mvivu, si anagombea wanaume.
mama unamsifia tu mwanangu.
Yaani nyie watoto nyie, tangia fariki baba yenu mmekuwa mnanitesa sana. Sijui niwasaidieje, nashindwa hata kuelewa. Kila ninapowafanyia vizuri hamuelewi. Mtoto wangu nimewazaa vizuri. Tena nyota yenu kutoka kwa Mungu, tofauti na watu wengine. Nyota wanaenda kutafuta kwa waganga, lakini nyie nimewazaa na nyota zenu. Alafu watoto wangu wazuri, mnahangaika nini? Usije ukaiga hesabu yako. Umesikia?
Sasa hivi umesema tabia yangu, sasa hivi tena dada yangu. Sasa umesifia sasa hivi.
Ndio hivyo tena, nimeshakwambia nenda kafanya kazi.
Mimi nimekuelewa. Lakini unajua kwenye hili jambo kuna ugumu kiasi fulani. Kwa sababu mimi na wewe tayari tushakuwa kama ndugu. Isitoshe kaka yako Ngando na kaka yangu wa huyu Bakili tayari ni marafiki wa muda mrefu sana. Na mimi huwa namchukulia kama kaka yangu, kaka yako.
Demba. Mimi hapa sijaja kuongea habari ya ndugu. Nimekuja kama mimi nakupenda. Nahitaji tu wapenzi. Hasa mambo ya ndugu, mambo ya familia
Unanipa wakati mgumu sana unajua, kwa sababu hivi mimi na wewe tukawa wapenzi, alafu ikitokea familia yangu na familia yako imejua, itanichukuliaje? Sasa niona mimi sina maana.
baadaye sasa hivi. Tambua mimi nakupenda Demba. Mambo ya familia, mambo ya nini tuachane nayo.
Unajua mapenzi ni kitu kimoja kidogo sana. Lakini mapenzi pia ni kitu kikubwa tofauti na sisi tunavyokichukulia. Sio, unaelewa? Mapenzi yana madhara makubwa sana. Alafu ogopa sana kuzoea mapenzi.
Leo mimi nikiyazoea mapenzi na wewe tutashindwa kujificha, alafu itakuja kuwa shida sana. Hebu nichukulie mimi kama kaka yako na mimi nitakuchukulia kama dada yako.
Nakuchukulia kama kaka
Tufanye mimi kwa sababu sihitaji.
Mimi niko lisishindikane.
Sasa Dafai, utalia mpaka lini? Kama riziki yako riziki yako, na kama sio riziki yako sio riziki yako, usizalimishe kuwa riziki yako. Kama yako atakuja.
Mapenzi yanauma.
Najua.
Nampenda.
Najua. Lakini usizalimishe mapenzi.
Nachukulia mapenzi ni kitu cha mchezo, si ndio?
Najua.
Nampenda je. Kila najitahidi kunifanya kwake vibaya. Ni binadamu gani asijua utu? Asijua thamani ya mapenzi.
Sasa hivi ukilia unanisikiza nini mimi mdogo wako?
Hajakukuta. Yakikukuta utajua nini maana ya mapenzi.
Hata kama mtu hajakupenda hajakupenda.
Hiyo usijali. Yote nitamaliza mimi. Na ngoja niende huko.
Dafai. Nimefai kwani
Wakati mwingine shida sana. Unajua wakati mwingine huwa nikikaa nafikiri na da sana.
kwenye dunia hii kila kitu lazima kipatikane kiurahisi. Lazima kwanza uhangaike, ukipata unakuwa urahisi.
Lakini umenisumbua sana.
Ah, kwanza mtu mwenyewe nilivyokuona nikasikuelewi.
Odemba. Odemba. Wewe kunifanya mimi hivyo? Asante.
Yule msichana ni nani? Sinaongea naye. Dada. Hapo mimi dada mimi nakumbuka. Alinikuta kule kisimani nateka maji, akanimwagia maji ni bila sababu, mimi sijui hata nimemfanyia. Hivi yani yule dada tu wa kijijini.
Huyu mdada ni mdada tu ambaye tunaishi naye hapa kijijini. Mimi sina mahusiano naye yoyote na simfahamu. Lakini mimi nimekuwa nikifuatiliwa sana na wadada wengi.
Maana wewe umekuwa asali mpaka ufuatiliwe. Wewe Odemba, wewe ni malaya.
Sasa maneno gani Sarafina unazungumza hayo?
Maneno gani?
Sarafina alikuwa anafundisha blani.
Baba, vipi mbona unalia?
Sarafina baba. Sarafina kutembea na bwanangu mimi.
Ah, sikia kwa mimi mwanangu. Kutembea na mtu sio mbaya. Waweza wakatoka kiguza kwenda kula.
Kimapenzi, kimapenzi, anatembea naye kimapenzi. Sarafina huyu mwanangu kutembea na bwanangu mimi. Niambie mwanangu.
Bwana nyinyi bwana gani?
Odemba.
Nani?
Odemba.
Wewe hebu njoo. Hiyo jambo nitaishughulikia.
Sawa.
Usilie na kuomba sababu. Sio baba yake Sarafina mimi. Nimekwisha.
Unasema mzee?
Mwenyekiti kani ukwambia. Sijajua familia ya Nyanketo ina ugomvi gani na mimi. Kwa sababu yule mkoo wake yule Odemba yule ananiharibia mwanangu.
Huyu aliyekuwa mjini.
Alikuwa mjini. Amekuja kijijini anaharibu sana tu. Na sio yeye tu, kijiji kizima anaharibu wasichana. Lakini pia nahisi hata watoto wa shule nao pia wameingia kwenye mtindo huo. Kijana mchafu sana, mbaya sana. Na mimi sidhani atakapo mtoto wako wewe yuko salama.
Huyu kijana anataka kufika mbali. Na inabidi tusifumbie macho.
Tuanze kulifuatilia.
Ndio maana kuja kwako wewe mwenyekiti wa kijiji chetu Kiguza hapa ili uweze kufahamu. Usifumbie macho swala hili.
Mzee, nimekuelewa, lakini naomba hilo uondoe shaka. Nitalifanyia kazi kabla jua halijachwa. Sawa. Leo hii nitalifanyia kazi, alafu kesho nitakuja kumaliza.
Kesho tuna mkutano wa kuelimisha watu kuhusu corona.
Ndio.
Sasa na ile hiyo ajenda. Umseme pale pale mbele za wazazi wengine wajue kabisa watoto wao wanaharibiwa na Odemba.
Kwanza nikushukuru kwa hilo mzee.
Unajua sio wengine tuna vitu vya kimya kimya, anaweza kaumia vibaya yule mtoto.
Nalijua hilo, umefanya kitu cha busara na cha maana sana.
Sasa.
Kutoka huko mpaka kufika kwangu.
Sasa.
Basi asante, mimi nikwambie karibu sana.
Haya mwenyekiti. Mwenyekiti, kampeni zinaanza lini?
Umeanza tena habari zako.
Zinaanza lini kampeni?
Mimi si nishanichagua, nishamaliza. Mwezi wa 7 bwana.
Haya.
Haya, asante.
Sarafina, mimi nimekuita. Sawa. Mimi nilichokuitia hapa kitu kimoja. Tabia zako zimetuchosha. Sawa. Kila siku kutuzalilisha, aibu kila kona inayopita habari zako za kipumbavu. Kila siku wewe mapenzi si kitu gani, ujinga mtupu. Mimi sina amani ninapopita. Kila kona ninapopita habari zako, kila kona ninapopita matatizo yako wewe.
Kwani kaka, mtu anakataza kupenda au kupendwa? Mimi Odemba nampenda na kumwacha siwezi.
Semaje? Sasa sikiliza. Urembo anapenda kumwacha uwezi, si ndio? Nia yako mimi nizalilike, nia yako nipate aibu. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, sawa? Kuanzia leo mimi nakwambia nikipita mambo yako nikiendelea kuyasikia kipumbavu pumbavu, mimi nitachokuja kufanya uje tusilaumiane, sawa? Baba unamdhalilisha, unanizalilisha. Kila kona ninapopita naambiwa wewe mambo yako Sarafina akufanya. Sasa kama uelewi, si unampenda wewe Odemba wako kila siku. Mimi nitapokuwa nitachokuja kukifanya, sitaki lawama. Nitakufanyia kitu kibaya mpaka baba mwenyewe ataona mimi sina maana, sawa? Tabia zako nimezichoka.
Sasa mwingine anakuja.
Kujaje nini? Tabia zako nimechoka na unanizalilisha. Mimi nimekuita hapa kukupa tahadhari. Mimi sina kingine chochote. Sasa nikija kukwambia tena sasa hivi, usije kulaumiana.
Sawa, shakuelewa.
Mimi ndo nakwambia hivyo. Nimemaliza hapo sasa.
Yaani ni kaka mwingine bana, bora tusingezaliwa watu wa kike.
Mwile. Nishile kuno la kumwile. Nishile kuno la
Nishire kumnola. Nishire kumnola.
kumwile. Nishile kuno kumwile.
Nishire kumnola.
Nishile kuno la.
Nishire kumnola.
Na hasira sana leo. Na hasira kubwa sana.
Tatizo nini mkuu?
Kuna mama mmoja anaitwa Benyangeto. Ana mpwa wake anaitwa Odemba. Anasumbua sana mwanangu. Sasa nataka ende kwa mwanangu. Nimesema siku zote kiasi hapo hajui kama ni nani katika kijiji. Sasa anachomfanya mwanangu, nitamtumia jini nitamnyoza hicho mwanamke, au nitaondoa sehemu zake nyeti, abaki nani TV ya flat, au nitamweka nyeti,
Mkuu, bora umeliona mwenyewe hilo. Huyo kijana unayemsema Odemba, hata mimi anaisumbua sana familia yangu. Yule binti yangu anakosa raha kwa sababu ya huyo Odemba. Yeye amekuwa tishio hapa kijijini. Yeye kama nani? Ikiwa sisi wakubwa tupo.
halafu shangazi yake analeta mdomo, nitamtengeneza matiti makubwa mpaka achomeke kwenye sketi.
Mimi nakujua mkuu, hakuna anayekuweza hapa kijijini. Hayo yote kwetu yanawezekana. Hilo ni la kufanya mara moja ili watu heshimu hapa kijijini.
Kachuku, unasikia?
Mimi
Koro.
Huu ujumbe unatoka kwa mzee Kungweni.
Anataka nini Kundugeni?
Umeniuliza swali zuri na pahala pake kabisa. Yeye amenituma nije nikwambie uikanye familia yako.
Kwa sababu gani?
Huyu kijana wako huyu ambaye ametoka mjini, Odemba huyu anamsumbua sana binti yake.
Odemba. Unajua mimi yule mzee nashindwa kumuelewa. Unajua Kundugeni naona kama naisakama sana familia yake. Sio mara moja wala mara. Hivi yule binti yake Kundugeni anataka kumuoa yeye yule binti.
Hapo mimi sielewi.
Eh?
Hapo mimi sielewi.
Watoto wanapopendana awaache watoto. Labda kama hataki familia yangu iende pale kwake kumfuatilia yule binti. Sawa, nitamzuia. Sina jinsi. Lakini Kundugeni ni mtu mwenye maneno maneno. Sawa, mwenyekiti, umeniletea ujumbe. Mimi nitawaita wanangu wote, nitaongea nao, najua watanisikia.
Haya basi sawa. Mimi nadhani hilo ndilo lilokuwa zito sana lililolileta hapa, kwa sababu naona sisi hapa kijijini tunaishi kwa amani. Mambo ya kugombana sio mazuri.
Haya, nashukuru. Nashukuru.
Kwa hiyo nikuache uendelee na kazi, jua bado lipo.
Haya, karibu sana.
Haya sasa.
Na wewe, ina maana muda wote huo bado hujawasha huo moto? Oh, ndio mwanamke uwashe moto huo. Odemba baadaye akija, mwambie mama anakutafuta sana. Naona sasa wanataka kuniletea matatizo. Na lile zee zima unatuma vitu vidogo kama hivi, unakuja unaita unakuja kuniambia vitu kama hivi. Nataka kuoa wenyewe.
Ndio hivyo. Naomba sina jinsi nyingine. Wanasema kama bibi na babu wasingekuwepo, basi hata mama na baba wasingekuwepo. Na kama mimi na wewe tusingekuwepo, basi hata mapenzi pia yasingekuwepo.
Naomba hata story hizo bana.
Napenda sana nikikubusu.
Asante.
Na unapocheka sasa kwa dimples.
Wewe yo yo. Babu. Umekuwa kuku sio? Unafanya mapenzi ya hadharani, umekuwa kuku. Kwa nini unataibu mimi? Nimetumia pesa nyingi kusomesha wewe. Ndio kazi yako Dar es Salaam. Ndio maana feli. Mimi nani wewe? Na kwa nini unanitia aibu mimi kijijini hapa? Na heshima yangu kubwa. Umeshawahi kuona kaburi la mtu ambaye hajanani hii? Sasa kinachosumbua nini? Kitu gani unakosa nyumbani? Kwa nini aibu? Na kwa nini unanitia aibu? Kwa nini? Wewe kwa adabu heshima. Wewe uko nyumbani wako kubwa. Bahati yako wewe, pumbavu. Yaani ningewakamata nyinyi, ningewakatakata viungo vyenu kama mtu anaweza kumkatakata kuku akishamshia kupiga manyoya, pumbavu. Yaani kichwa, shingo, vipatio, mgongo, bungunyo, bungubungu, tumbo, paja, ugoko, wewe pakucha, pumbavu. Vizuri sana. Yaani katika ile familia yetu ya lanika ile ya Binyanketo. Hawa watu hawa mbavu hawa. Mtoto wenyewe leta hilo juzi juzi hapa. Hivi Nyanketo unatafuta nini mimi katika familia yako? Wewe na familia yako unatafuta nini?
Wewe ndo nikuulize uliyekuja nyumbani kwangu.
Mkoo wako nimemkuta na mwanangu. Hata kuniharibia mwanangu manake nini?
Hivi wewe mimi nashindwa kukuelewa. Unaogopa mwanao kuharibiwa na mwanangu? Wewe ulivyotaka kuniharibu mimi, mbona sijaongea?
Sisi ni wakubwa wazima, siwezi kuharibu.
Wewe una utoto gani?
Yule mwanangu hata miaka 18 haijafika.
Watoto wale hawana utoto wote. Na ukimwona binti kashakuwa na mwanaume jirani jirani, ujue huyo tayari.
Kama anataka mapenzi, sasa kwa shangazi yake, kumbe shangazi yake kumpe mapenzi ya bure bana. Si bure.
Hamna. Na yote hiyo kwa vile nilikukataa ndio maana naongea yote haya.
Ah, wewe unaweza wewe mji mzima ukiguza unakujua kabisa.
Mimi sina mambo hayo. We, kwamba
Bila kugawa huwezi kula, nasikia. Na kulima huwezi.
sawa. Haya, sasa sikia. Kama wale wakiguza wote wananijua. Mbona wewe nilikunyima?
Ndio maana ulikuja kuomba, ukajua utapewa. Mbona sikukupa kama mimi mgawaji?
Asijue jambo la wageni.
Mbona sikukupa sasa? Kwa hiyo sio jambo la wageni, si ndio?
Sasa ndio waambie wapwa zako wale. Waache mchezo mwanangu.
Alafu ngoja niulize swali. Hivi hawa watoto wana akili kweli? Ile nyumba ni ya kuingia na kutafuta mwanamke?
Na mwanangu mimi hana akili. Hii sio nyumba kujiuta kwa mwanamke.
Hapana. Na ninajua hasira yote hii kwa ajili ni kukataa.
Sio hivyo, sikiza.
Sikuhitaji.
Mwanawe simpendi kuliko ninavyomchukia shetani hapa duniani.
Yaani nikwambie Kundugeni, sikupendi kuanzia jina lako mpaka wewe ulipo. Tena toka nyumbani kwangu.
Na wewe sitoki, nimekwambia.
Toka!
Chenzi nini? Unataka kuniharibia mwanangu hapo?
Toka nyumbani kwangu.
Naomba timize.
Toka nyumbani kwangu.
Naomba timize nakwambia.
Nakwambia toka nyumbani.
Naomba.
Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Nini? Naomba toki, toki, toki.
Toka nyumbani kwangu. Utoki? Utatoka utoki?
Sitoki.
Toka nyumbani kwangu.
Sitoki nimekwambia.
Toka nyumbani kwangu.
Sitoki.
Toka!
Nakwambia, ngoja nikwambie.
Toka nakwambia.
Chui mwenyewe ni mkali. Kamtia mwanamume kwenye kucha namna hii. Mwanamume kafa siku mbili tatu ana mimba. Ah, piga.
Nakwambia toka nyumbani kwangu.
Piga, piga mpaka uchoke. Lakini na mimi kupata shughuli yangu kitandani mpaka utakimbia mwenyewe. Piga, piga nakwambia.
No, nakwambia nani? Kumbe bado unanitaka. Hiyo toka.
Sasa nakubaka.
Ndio maana unawazuia watoto kwa sababu bado unanitaka.
Nakubaka. Nakubaka nakwambia.
Toka.
Mbavu sana. Yaani ni kuweka bure kwa mkopo.
Ndione. Na bado na nitamwambia Odemba abebe huo mzigo.
Wewe tunaje?
Umekaa hapa mpunga ushatwanga.
Mvivu huyo mwanao na kumwenda anataka
Na mvivu kweli. Huyu mwanangu kwa nini uko hivyo?
kupeleke wapi sasa?
Kwa nini unakuwa hivyo mwanangu? Leo upo na mimi, kesho uko mbilini, itakuwaje? Unacho kuongea kwako nawe kuuliza, unaongea hapa. Jamani, nilichowaitieni hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa amekuja hapa, katumwa na Kundugeni. Ametumwa aje aniambie kwamba niachane na familia yake. Yaani familia yangu yote iachane na familia yake. Wewe unamfuatilia mwanae mtoto wa Kundugeni. Kwa hiyo yeye hataki. Na kwa nini uende kule?
Sasa kwa shangazi hapo kosa liko wapi?
Kosa liko wapi mwenye mtoto hataki sasa?
Na kwa nini asitaki?
Ha? We vipi? Hivi mimi kama kitu changu sitaki kitumike na mtu fulani, watalazimisha? Ina maana nyumba zote hizo hujaziona mpaka kwa Kundugeni, si ndio?
Sio kama mimi namlazimisha shangazi. Kwa sababu hakuna kosa, mimi sijamtongoza yeye mzee, nimemtongoza mtoto wake. Na yule ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Sasa kuna shida hapo shangazi?
Sasa wewe usilazimishe kitu ambacho yeye hataki. Alafu mimi ninapokuambia usiniclash. Sawa? Mimi naongea na wewe unaongea. Mimi naongea na wewe unaongea. Hiyo ni adabu gani lakini? Eh? Sasa mimi mwenyewe sitaki uende katika ile nyumba. Naongea na wewe na wewe unaongea, unaongea.
Sasa kwa nini shangazi?
Ah, umekuwa.
Sio kama nimekuwa.
Eh.
Kwa nini sasa inakuwa hivi?
Hamu tena inakusumbua mpaka unaendaenda kule. Mwenye mali yake hataki. Unalazimisha nini? Eh? Sitaki hata mimi uende. Imeniuma zaidi kuniambia eti atakuja kuifanyia familia nani vibaya. Kwa nini tuponzeke watu wote kwa mtu mmoja kama wewe? Eh? Na yule anafanya hivi kwa sababu haiwezekani. Sio kivipi? Wewe mwenyewe unajua sasa hivi nimetoka kufiwa na mume wangu muda si mrefu. Hata 40 yenyewe bado.
Hiyo mimi nafahamu kwa umefiwa. Lakini nachokifanya mimi katika kupunguza wewe mawazo kufiwa.
Sio sasa hivi. Ndio kwanza mume wangu kafa juzi. Hata 40 yenyewe bado. Leo hii watu wanaanza kusikia mimi natembea na wewe ni kitu kisichowezekana. Yaani siwezi.
Kwani kitu cha siri nani atakayejua?
Mapenzi hayana siri.
Wewe
Mapenzi hayana siri hata siku moja.
Yesu kuwa na siri ya kuku. Watu porini waliofanya mambo mbele za watu. Sisi watu wazima tunaingia ndani tunafunga mlango, tunakisha dirisha pazia limekaa vizuri. Alafu mimi sio mkaji wa kijiweni. Labda nitahadithia. No, hapana.
Hivi unajua kwamba unataka kunitia aibu mbele za watu? Hmm? Hivi mfano sasa hivi saa ngapi?
Si saa 9, si saa 10.
Haya, kama saa 10. Ni kweupe. Kila mtu anapita hapa. Na ukae ukijua mtu yeyote akipita, watu wenye mahusiano wanajulikana kabisa hawa wana mahusiano.
Hapana, unajua kutokana na umri wetu sisi Hawezi kuzania kitu chochote kile. Watajua mimi niko hapa kwa ajili ya kukupa pole tu.
Utanisamehe.
Kitu nyingine. Kwa kitu nyingine. Unajua mimi kwa kila wakati nakuja kwako wewe na kuambia kabisa nakuja kukupa pole na nini kila wakati, lakini sio siri, mimi nakutamani siku nyingi sana. Nakutamani sana, ndio maana nilikuwa kila wakati nakuja. Jamaa wenzenu kwa sasa hivi najifanya kuja kukupa pole kila wakati. Lakini mtoto mzuri kama wewe ndio chanzo cha maradhi yangu. Tabasamu lako na umbo lako ndio vitu ambavyo vimefanya nipate hamu kustarehe na wewe. Tafadhali upate maombi yangu. Naomba.
Alafu mpaka hapo umekosea. Kumbe unanitamani.
Ah, hapana. Yaani kama tukubaliana. Unajua kila kitu kinakwenda kwa makubaliano. Naingia mkataba. Mimi niko tayari kuoa wewe.
Ha? Wala hata mume wangu alikuwa akinisifia. Mtoto mzuri, mtoto kama Mchina, mtoto jicho jicho.
Sasa mbona kama
Lakini leo hii kaniacha.
mbona kama mapema?
Sawa, hiyo ni mipango ya Mungu. Alafu kumbuka uzee wako, ujana wako autumie nani? Mimi nije nitumie uzee wako, inahusu
Mimi sio mzee basi. Tatizo langu mimi ni maskini. Nilikuwa tajiri. Ah, bado kijana kabisa mimi.
sura yako, mambo yako, siwezi nikakubali hata siku moja.
Ngoja kwa ngoja. Unajua nikuangalia kitu kingine ambacho watu labda hata mmeo hajagundua, una sifa kuu tano wewe. Ukicheka jua, ukinuna mawingu, ukikasirika kimbunga, lakini ukilia mvua. Lakini sifa kuu ya tano unaonekana ni mtaalamu sana.
Haswa mimi ni mtaalamu, alafu isitoshe mimi ni mtoto wa Kingoni.
Wewe mkoni wapi bwana? Nyanketo tukaende kama mkoni bwana. Wewe sijui Nyachusa sio hapa, sijui Mtekereko. Kuna mkono unaitwa Nyanketo. Sasa kutujangaza. Sasa wewe mtu unakataa, mtu umefiwa, alafu unafanya kusudi namna hiyo. Ah! Angalia. 50 100 50 100 50 100. Wewe mtu unafanya kusudi namna hiyo, mtu umefiwa uko katika nani wewe? Eh, dawa.
Ndio maana ananifanyia vituko kama hivyo.
Sasa kwa hiyo shangazi, kumbe yani hapa kinachoonekana ni kisasi chenu nyinyi ndio kikaniasili mimi, si ndio?
Hiyo utajua.
Yaani nyinyi mnataka mimi nichagulie mtu wa kumpenda kwa sababu eti nyinyi mlitokea na kisasi, sijui alikutaka au ukamkataa. Sasa hayo yanatokana na wapi na wapi? Ah, bwana mimi mambo hayo sitaki.
Nishamaliza mimi.
Mimi hapo maliza ndio.
Odemba. Odemba.
Mimi imekuwaje? Unamwona eh? Amekuwa. Sasa hivi ni washakuwa mababa wazima. Nimewachukua wakiwa wadogo wadogo. Uwezo wa kunipiga sasa hivi anao. Na wewe katwange mpunga.
Shamba leo lienda.
Mzee, leo mimi sijaenda.
Kwa nini?
Yaani nimeamka leo mwili hautaki kabisa.
Unajua wewe kwa Sarafina analala mpaka saa 4 asubuhi.
Hamna mzee, yaani leo afya kidogo sio nzuri, nikaona nikienda naweza kidogo hali ikawa sio nzuri, alafu nikashindwa.
Alafu naogopa sindano hospitali. Mimi mwenzio nikiambiwa sindano tano naombaga moja nyongeza.
Hivi mimi labda nikuulize wewe nani? Wewe kama nani? Watu tukae tuogope wewe nani? Labda nikwambie kitu kimoja, katika watu ninaoheshimu kwenye dunia hii, kwenye kijiji hii hichi ni mdogo wangu Odemba na shangazi yangu Nyamketo. Sasa nikiona mtu anakuja kuwaletea maneno maneno sitaki, sawa? Wewe utakuja kukuchakaza chakaza. Sikiliza.
Mbona
Tulia ndogo, tulia, tulia.
Yaani
unavuta bangi nauliza?
Sikiliza, mimi sitaki kuyajua kitu cha msingi
bwana, unapokuja kwa watu kwanza kuwa na adabu. Unajua hilo panga afu unakuja adabu unatukana kwako hapa.
mtu na nini wewe takataka tu na baba yako takataka, mtu nani hapa?
Nani? Sisi takataka.
Wewe na baba yako takataka tu.
Unakuja kila
Wewe kama unavuta bangi, sisi tumeshavuta bangi mpaka leo changanya na kinyesi cha binadamu kilichokauka.
Umefuta bangi na sana. Sasa tuonyeshane bangi.
wewe, hebu subiri kwa. Subiri basi.
Sikiliza bana. Huyu baba yako sawa.
Subiri kwanza basi. Sasa babangu ndo anakuja na panga.
Nini unataka kufanya nini kwa pale?
Panga huko.
Unafanya nini? Unataka kufanya nini kwa pale? Unanifanya nini?
Baba sikiliza. Yes. Wewe si wewe unataka ugomvi.
Unataka kufanya nini? Mzee wewe utakuvunja pesa.
Mzee Mwachie mzee, mwachie.
Wacha wewe, piga! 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 Piga!
Nani wewe nani?
Abu, sitaki kuongea maneno ya ajabu nyumbani.
Nani?
Babangu.
Hakuna ile kutumia mapanga, hakuna ile kutumia mashoka ya kila kitu. Sasa sasa hivi watu kama wachana nao. Hawa dawa yao najua mimi, hamna ile kuja nani. Tunakomesha wewe.
Huyu adabu hana.
Mwache. Sikiliza, unajua hii kama siku alizaliwa na maji. Mama yake pia siku azaliwa.
Sikia, sikia, sikia. Wewe mpumbavu utafanya nini?
Hana adabu.
Fanya unachotaka kufanya, mimi ndio kontawa, mimi ndio bakili. Umenielewa? Fanya unachotaka kufanya. Mjinga, naona hakuja tena nyumbani.
Huyo mama huwa anataka akili.
Wewe vipi mzee wewe?
Kwanza subiri.
Ah, abu acha bwana mwanangu.
Huyu mjinga mmoja anakuja hapa anatukana bwana.
Najua jinsi ya kuwafanya. Mimi najua jinsi ya kuwafanya.
Mzee kwanza niachie kwanza basi.
Ah, abu usifanye hivyo. Sheria ipo ndio. Hata kama tukimuua hapa ina maana si sheria ni kwetu, kaja kwetu rudisha shoka. Tatizo lolote analeta dada yako. Sarafina, umeona? Sarafina yaani Sarafina sio atakitembea mwangalie. Nitaka utafiki kione kichwa mguu mmoja. Nataka kwa vipi? Ukimwona mwanamke mjamzito wa mama, jua kitu kimoja ndio jambo. Na ukitaka ujue umuhimu hata kumoja ulijia. Na mtu anagonga hodi anapoingia chooni anapotoka hadi. Lakini hata siku moja mwangu afuja aweke pazia. Na mtu huwezi kuvaa nguo vizuri ukajipuliza perfume ukavua nguo ile jambo inawezekana.
Sawa mzee, lakini sasa kufikia stage kama hii inatia hasira.
Ah, dalili za mtu kufa huwa anakuwa na vitukua atakaribia kufa.
Toujours l'amour ebandaka nesengo babizu bakalin bakado ba je t'aime tous les temps. Maweleka wapi bebe nanga za présente. Susi eleka wapi chéri nanga zalie. Sia ngoma.
Bwana wewe mkongo kipaji unacho. Sasa sielewi wewe unapeleka wapi mwanangu. Ila na kibania kitu chenyewe. Sema nini? Mimi umeimba maneno mengi sana ujue. Hapo mimi sielewi. Hebu tuge maana yake. Hivi Kikongo nyinyi mnasomea darasani au mnazaliwa nacho?
Kama unasikia toujours l'amour ebandaka nesengo babizu bakalin. Maana wakati mapenzi inaanza inakuwa mapenzi ya mwanamke na mwanaume inaanza tu. Wakati inaanza inakuwa kama unamkisi mwanamke, naambia nakupenda, nakutaka.
Ha?
Hivi vyote yani toujours l'amour ebandaka nesengo babizu bakalin bakado ba je t'aime trop tous les temps.
Wala mkongo umetisha.
Mwake magift yani saa yote unamletea zawadi fulani, unamkabidhi yani hivyo tu mapenzi haya.
Umetisha.
Oya oya oya.
Ah, mon pote comment toi?
Niambie mzee wa DRC.
Ah, mzee wangu vipi?
Oya Fresh. Naona mzee na hapa vitu hapa.
Ah, tukozi mwanangu kila kitu yani kama kawa.
Bwana tunapata ladha kutoka kwa Mkongo.
Juzi nimemkuta kwa mshikaji yule jamaa mwenye gita yule. Anagonga vitu, nikauza mwanangu mbona uingii kurekodi ananiletea hadithi.
Mimi nilikuja hapa yani kutoboa, sikuja bongo kucheza.
Ah? Bwana, wacheni na hayo. Mimi mwanangu nimekuja hapa na issue moja. Kuna yule jamaa ambaye yule, unajua yule mselamavi yule, nani yule ya chini pale bwana, nani yule bwana yule mselamavi ananifanya ah, akili sana yule mdogo wake yule nani anaitwa yule Odemba.
Nani Makili? Paulo.
Ah, ule joka anasema
Ehe. Sasa yule Odemba yule anatembea na sisteri wangu. Yule alotoka mjini yule. Sasa kila nikimwambia mwanangu achana naye, anajifanya jeuri, yani anamletea jeuri mpaka mdingi. Alafu unavyoona ananitambia sisteri wangu.
anatoka na nani? Hapa ndo anakufa sasa.
Unajua anazingua. Unajua anaita jeuri, anaita dharau. Alafu unajua yaani kiasi kwamba kwanza unajua inanipelekea inaniuma kishezi, nikatafakari.
Ungeniambia tangu asubuhi kasa nishamuchinja.
Nikaona hata ngoja nije kwa watu wangu. Tujue tunajenga vicha kwa mimi nakitaka kitu. Nyinyi mimi nisaidie. Kamata. Yule kivyovyote hata tukimguza mwanamke poa, kama vipi tukishindikana hata kumkata masikio ni fresh tu yani mimi vyovyote vile.
Okay, nimekusikia. Okay. Ila Wafaransa wanasema hivi, le monde est trop méchant à jamais mais. Haki ya Mungu mimi niko nenda mfuata huko.
Wewe mimi ndugu yangu, umeona bwana, leo utanisaidia.
Sema nini Mkongo? Kwanza kuna nini kakake? Kakake anakudai. Ile kama unafanya nini?
Bwana wewe bwana wewe bwana.
Wote usiongee mengi. Ah, tunaweza mwangalia sasa hivi.
Ila nikwambie mimi nachotaka.
Mimi hapa siri shanipata tena.
Tukimkuta mimi kwanza kama hata kama kumfanya kitu, yani hata kumgeuza mwanamke fresh. Kama vipi tuko namna gani tunampalangua hata masikio.
Mimi nazaliwa na chacha mwenye mzima dawa ya nguvu.
Mimi nachotaka mimi ni sio kumuonea huruma. Zote kumkuta mwanangu tunamfahamu.
Hivi hapo ukiangalia huko machanjo kipo. Unaona machanjo unapata. Wewe chunga tena. Mimi nenda kwa kule muonesha ndio. Pale nyumbani kwao.
Kama kazi. Sio unalikuwa.
Sasa mbona
Kulia.
Kimbia sasa. Ndio nimepiga. Ndio nimepiga. Nyinyi wadhaifu tu nyinyi. Watu wanabaki watu bora. Njoo sasa. Njoo.
Sikiliza, wale si wameanzisha, wale wameanzisha. Mimi naenda kulimaliza sawa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa
Na kuanzia siku hiyo maisha yetu yalikuwa shida sana. Ni kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kesho saa 1 asubuhi. Sisi tumemuona.
inaniuma sana. Rafiki yangu kipenzi kumuona kama hivi. Hata sisi pia. Sasa huyo msichana yuko wapi sasa?
Msichana bwana kusema. Kwa sababu mara ya mwisho alikuja hapa, lakini mimi nilimfukuza. Kwa hiyo tangu siku hiyo sikujua yuko wapi.
Fanya makosa. Kwa nini sasa ulimfukuza? Na usingemfukuza.
Kwa jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ina jinsi. Lakini kwa marafiki zake wawili, nadhani wao wanaweza kuwa shida.
Acha mimi nidili na swala la kumtafuta huyo msichana. Wewe dili shughulikia huyo kaka yako.
Nashukuru sana. Mungu msaidie.
Sawa.
Unga ndo mambo.
Shwari.
Safi, uko poa?
Mzima kabisa.
Sawa.
Unatoka wapi unaenda wapi?
Hapo kwa Bakili hapo cheki.
Nasikia Bakili anaumwa.
Kweli sana nauma sana.
Tatizo lenu hamjaji kujua wangu. Anachoumwa mimi nakijua na ili apone afanyiwe nini mimi najua.
Unasema?
Wewe unaambiwa ongea na watu vipi?
Na maana unajua Bakili anaumwa nini? Kwa sababu kumbe unajua anaumwa nini? Si ndio? Eh? Niambie. Unasema dawa yake
Ungando. Eh? Wewe unataka kujua? Tutafute kwa muda wako. Kila kitu utafahamu.
Sijaumia wewe.
Henyewe umezidi naye kulopoka. Twende. Mdogo wangu, leo tuna ratiba gani?
Shoga yangu leo kuna mtu kanitibua, kuna mtu kanichefua, kuna mtu kaniuzi. Yaani usiku nataka nimgaragaze, nimfanye Filimbe akiamka asubuhi mwili wote unamuuma.
Hatari.
Ah, Ungando.
Ungando.
Karibu.
Asante.
Mr. Uchebe.
Niambieni.
Sasa.
Tukiacha na habari za Bakili, kuna jambo jipya ambalo limeleta tena hapa. Ningependa kufahamu Sarafina yuko wapi?
Mama, baba, mpaka nikute mama, samahani baba.
Hata sura yake hatujaiona.
Hiyo nyinyi mnafahamu mambo mengi sana.
Ni kweli,
Lakini silio si hatu.
Hakuna kitu ambacho nyinyi hamkijui.
lakini kwa hilo limetupita.
Naomba mniambie.
Sina utani na wewe, na wewe hauna utani. Hatujamuona wala ile alama ya miguu yake hatujamuona.
Sina mimi binafsi mimi ningemjua alipo au ningekuwa namjua tu alipo. Yaani ningekutajia zamani sana.
Tushakaja.
Sasa kuna kidogo dogo hapa nataka niwape kidogo.
Kipi iko kidogo dogo?
Kidogo dogo kidogo dogo senta kidogo dogo nini?
Naomba mkamate. Niambieni Sarafina yuko wapi?
Chafai
Eh, wewe vipi? Yenyewe.
So bandi. Haya, jinkiji ai konki master.
Tembo huyu.
Umelisikia?
Bandi chenyewe.
Sarafina yuko wapi?
Safi. Alikuja hapa analialia roho, nyumbani sisi nimefukuzwa. Shoga yangu sambusa za leo tamu hatari. Ungelipata na chai.
Ndio na chai hizi. Mimi si nilikwambia upike. Oh, mcheche sijui mbwa kukojolea mikojo, wewe ulimuona. Karibu.
Karibu.
Bibi, mbona unalia?
Nimefukuzwa nyumbani na baba
Haya, kisa nini?
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
sababu ya Odemba.
Eh? Odemba.
Ode.
Ah. Sasa ilikuwaje mpaka ukafukuzwa?
Unajua babangu anamchukia, hataki mahusiano yetu. Naomba mnisaidie
Sasa sisi tukusaidie nini?
niishi hapa na nyinyi.
Shangazi, unamjua shangazi yetu?
Amjui vizuri.
Si wenyewe hapa tunakaa kwa meno, yani ile kinki. Anabana tunabana.
Hawezi na huruma hiyo.
Ana roho mbaya.
Maana wewe baba yako na shangazi yetu utasema baba mmoja mama mmoja.
Mimi ndo kabisa sikitaka kuongea, maana kaniona na roho mbaya bure. Labda umwambie wewe.
Labda hapa uende kwa huyo Odemba.
Huku kina Odemba nimeenda, shangazi yake amenifukuza.
Mama,
Shoga yangu amekukuta mambo ya rangi rangi.
nimepata wazo lingine. Nenda kwa mwenyekiti.
Yaani hamwezi kuamini, hata mwenyewe kitu mwenyewe amenifukuza.
Toba.
Mambo ya mashokolo mageni yamekukuta, mambo ya mashokolo mageni.
Hatari hiyo.
Sasa kwa shoga yangu nikwambie kitu. Sisi tungeweza kukusaidia, lakini sisi shangazi yetu mwenzangu ana roho mbaya. Hakuna sidinali fisadi Msomali kama huyu. Utaweza wewe kuishi kwenye nyumba hii?
Bora hata umwambie.
Mimi mwenyewe hapa unaponiona, usiku jana sijala kwa nyumba yake. Toka nimekula jana mchana mtoto mpaka saizi jua la saa 7 linakaribia. Chai ile sijaigusa, hata ile kikombe kitupu kisichokuwa na sukari.
Hatujala.
Utapaweza hapa shoga yangu?
Sina jinsi, bora nikaishi kijiji cha pili. Mungu atakayenisaidia.
Maskini eh. Safari njema eh.
Kituo cha kulelea watoto yatima hiki.
Mzee tege sambusa. Hivi baba yake yule kundu gani lile?
Sambusa vyenyewe vitano aje kukaa hapa hivyo.
Sura yake yenyewe tu imekaa kifisadi fisadi, akija hapa hatuna meno.
Wewe ongea. Sasa sisi tunaona na mazingira nini? Si unajua sisi hapa yenyewe ndio hivyo maji. Kwa sababu hatuwezi kusaidia.
Ndio.
Kwa Sarafina ameenda kijiji cha kati, kijiji cha pili kunaitwa Oyoyo.
Ina maana Sarafina yuko wapi?
Eh.
Na usitutaje, tunakuomba yani usitutaje.
Maana mwenyewe alivyoweka msisitizo.
Sawa.
Pesa. Pesa.
Pesa.
Sio pesa, mwisho unajua inakaa haitoki.
Unakuwaga msemaji. Hapa kitu cha 25 mtu, kitu cha 25 mtu nikwambie huko.
Nani mkubwa?
Kwa nini?
Nani mkubwa?
Unanyolea hapa.
Ah.
Hey, basi marhaba, mzima ni nzuri tu, uonekane ndugu yangu.
Sawa,
Nipo, wewe ndo uonekani.
Niko hapa hapa kijijini. Si unajua rais yetu kasema tufanye kazi kwa bidii.
Kweli kabisa. Kiukweli dada, unioni kwa sababu yani nina mgonjwa. Mgonjwa wangu anauma sana. Yule mtoto wa kaka Bakili.
Yupi? Bakili.
Bakili dada anaumwa. Tena anaumwa haswa. Yani sasa hivi ni mtu wa kumfunga kamba. Amekuwa kama chizi.
Pole.
Yaani siseme kama chizi, ni chizi. Ni kufunga kabisa na kamba. Sasa nikisema nionekane huko mitaani nikamwacha peke yake, itakuwa shida.
Pole. Pole sana jamani. Mimi nilisikia tetesi kidogo ila sikuamini watu. Wakaniambia Bakili anaumwa, ila sikujua kama ni kweli. Madamu umenihakikishia, nimeamini, sikutaka nikurupuke tu.
Ila yote haya dada aliyesababisha ni yule mzee Kundugeni.
Kundugeni?
Kwa sababu gani ninachokuambia hivyo? Mzee Kundugeni aligombana na yule mtoto na akamwambia tutaona kitachotokea. Na kweli baada ya muda kidogo mtoto yule pale kashakuwa mwendawazimu. Sasa wewe unapotamka kwa mtu kwamba nitaona, utaona nitakachokufanyia, unategemea nini? Ndio kashamfanyia tayari.
Sikiliza ndugu yangu. Kundugeni namkatalia, hawezi kufanya kitendo kama hicho hata siku moja. Ila hapa kijijini mmemjengea mazingira ya kumuogopa Kundugeni. Yaani kitu kidogo tu hapa kijijini kikitokea, Kundugeni. Mtu akiugua, Kundugeni. Sijui akikohoa, Kundugeni. Kuna dada hapo, mtoto wa pale nyuma wa nani yule alikuwa anaumwa naye, Kundugeni, Kundugeni.
Wewe ugwepilikisia wewe gwambea ukundugeni kwa baba.
Jamani, hapana.
Polelo kuntusia kasafi.
Mama nganile. Nganile rosa kwa Kundugeni.
Kwani wewe inakuuma nini haswa ukiambiwa Kundugeni amefanya vitu kama hivyo? Na kwa nini kila mtu anamuhisi Kundugeni? Ndio ujue kwamba Kundugeni sio mtu mzuri. Isitoshe, mimi, wewe, watu wote wa sehemu moja ambaye ni Mbeya. Kundugeni mtu wa huku. Inakuwaje unamtetea hivyo dadangu?
Namtetea kwa sababu jinsi alivyo, wanamzulia mambo mengi. Sio yeye Kundugeni kwa kweli, mnamuhisi tu. Kwa nini pendo unapenda kuamini imani za kishirikina? Eh? Ina maana Mungu hakuna ugonjwa unaotoka kwa Mungu. Eh? Ina maana hakuna kuugua watu hapa duniani. Eh? Ukiugua kidogo ni Kundugeni. Hujui kuugua ni sehemu ya ibada.
Haya, hatukwaganile.
Uguza pole. Haya, asante. Lakini Kundugeni namkatalia, au huwezi kufanya kitu kama hicho.
Wenyewe.
Karibu.
Asante sana.
Safi mzima? Ah, safi tu, karibu.
Asante sana.
Ah, subiri nichukue jambo. Naomba
Karibu. Mbona unakuja unalia hivi?
Mamangu amenifukuza nyumbani. Sijui wapi nitaenda. Naomba nisaidie mwenyekiti.
Nini?
Naomba unieleze vizuri binti yangu. Baba yako najua ana akili timamu na ni mtu mzima tunayemtegemea hapa kijijini. Amekufukuza kwa sababu gani na kwa mantiki gani?
Hataki mahusiano wangu ambao nimempenda. Lakini anamchukia, hataki mahusiano mimi nimempenda sana, kanifukuza nyumbani. Mungu nisaidie.
Binti, mimi nimekusikia kwa hilo, lakini nakupenda sana na nakujali mwanangu. Ila kwa msaada wa kukaa hapa nyumbani, kushinda hapa, kulala hapa, kuamka hapa, hata yani hilo swala haliwezekani kabisa. Wewe huko ulikotokea, naomba uendee huko huko.
Sasa mimi nitaishi wapi?
Wewe utajua pa kwenda, na kwa kijiji hiki sijui kama utapata msaada.
Hapa kwenda sina.
Wewe mwenyewe utajua pa kuishi, kwa sababu mji mzima au kijiji kizima hiki chote tunamjua baba yako jinsi ambavyo ni mrogi. Anaroga mpaka kuku hawazai, mpaka nguruwe za watu hazizae, alafu na mimi nataka nije niroge. Hata
Ukishindwa kunisaidia atanisaidia nani?
yani mwanangu, kwa hilo kweli nitashindwa na uzalendo utaanguka chini kabisa. Naomba unyanyuke tu mwanangu,
Mimi siwezi kuondoka hapa, mimi naondoka.
usitake nitumie nguvu.
Semaje? Komando, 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 komando. Wewe. Komando, komando, komando! Semaje?
Ah, kelele sana.
Komando, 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 komando.
Nikiambia mwache wanawake za watu mwache.
Komando, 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 semaje? Komando, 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 komando. Semaje?
Shangazi, shikamoo. Mimi shangazi yako? Nakuuliza mimi shangazi yako? Nikusamee nini?
Naomba unisaidie shangazi, baba nyumbani amenifukuza.
Babako amekufukuza. Kwa hiyo hapa ni kituo cha kulelea yatima, si ndio? Eh?
Sina pa kwenda shangazi.
Huna pa kwenda, nikufanyeje? Hivi umeona kazi aliyofanya babako? Umeiona ile kazi? Haya, hebu angalia.
Sikuelewi unamaanisha nini?
Utaelewi, utanielewa tu. Ndio ninachokwambia.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa sio sehemu ya kusaidia watu waliofukuzwa kwenu. Hebu mtazame kakaangu jinsi alivyo. Hii yote ni kazi ya babako. Na unahisi vipi kama angeifanya hii kazi kwa shangazi yangu? Mimi ningeweza kuwahudumia wote wawili hao? Au vipi kama angeifanya kazi hiyo kwangu?
Mbona mnanichanganya?
Nisikilize.
Sio tunakuchanganya, babako mchawi ndio amemloga yule mtu pale. Naomba uondoke haraka sana.
Babangu mchawi.
Ujue.
Ondoka.
Mimi hapa siwezi kuondoka. Nilo sawa.
Unasemaje?
Sijui kama babangu mchawi.
Unasemaje? Unasemaje? Utaondoka wewe. Subiri nakwambia.
Sarafina, ondoka, hebu usiondoke. Sasa si uondoke unakaa hapa kwenu.
Hebu ondoka. Ondoka nakwambia. Ondoka.
Ondoka bwana.
Mshenzi mkubwa wewe. Na wale wako urudi hapa.
Yaani huku kote kama nilivyokuwa umeona mpaka kuelekea hivi. Yaani eneo lote kabisa. Sababu unaona mpakani kwenye miogo. Na pale na pale ongeza kama eka 3. Yaani msimu ujao mimi naweka kwa maana. Nadhani hapo.
Sina jinsi, inabidi tunifanye kazi maisha yaweze kwenda.
Afu nikumbusha kitu. Hapo kwa Bakili hapo ujue, hebu naomba kwanza unitosheleze kidogo. Nini kimetokea?
Ndugu yangu, kuna muda nashindwa hata nianzie wapi. Lakini kaa ukijua kwamba hali ni mbaya sana. Tumehangaika sana kwa wataalamu mbalimbali, hospitali mbalimbali, shangazi akaenda shamba kule kwa ajili ya kutafuta hela kumtibia Bakili. Lakini bado hali yake iko vile vile. Kila siku hakuna mabadiliko.
Unajua ugomvi wenu wewe nyinyi na mzee Kundugeni, mimi nilikuwa naongea vizuri sana. Ila sikutaka kuingilia kwa sababu yule mzee ni mchawi. Yaani mchawi kweli kweli. Tenga sasa mimi hapa naweza nikaingia hapa nikaribia. Ila sasa nataka nikusaidie. Mimi kuna sehemu nitakuelekeza uende.
Kwa mtaalamu.
Yeah, kwa mtaalamu. Huyo mtaalamu anaitwa Haifungi. Ni kijana mdogo hivi. Yaani ni mdogo ukimuona unaweza kumdharau. Lakini kalisi mkubwa kutoka kwa mzee Haifungi mwenyewe. Yuko vizuri. Yaani unavyoona mimi hapa kumiliki mashamba haya. Kitambi kinatoka hichi. Siko hivi hivi, niko vizuri. Sijabahatisha kukaa hapa.
Sasa niambia hata kesho nipeleke.
Ni kweli. Ila unajua kumpeleka mgonjwa kwa mganga ni gharama. Hasa matibabu yake. Sasa utatakiwa wewe ukae kule na atafuta hela. Sasa mimi wakati nitakusaidia. Kwa sababu ile Haifungi mimi ni rafiki yangu na mtu wangu wa karibu. Mimi nitamuomba yeye ainue aje kwenu.
Yaani aje amtibie nyumbani.
Aje amtibie pale nyumbani. Amtibie, afunge mji, sasa kama kuna mchawi akanyage, uone shughuli yake.
Yaani ndugu yangu ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tulipofikia ni pabaya sana na sina cha kukulipa, lakini nitoe hofu kuhusiana na hii kazi. Mimi nitaifanya. Tena kesho asubuhi mimi nitakuja kuanza hii kazi. Wewe kama kuna uwezekano wewe kamfuate hata jioni aje aanze pale. Maana sisi tumechoka.
Usijali sisi mimi yani mimi ni ndugu, haina shida. Wewe kazi kesho asubuhi anza taratibu. Mimi nitakwenda nitamtibia. Na hilo itakuwa sawa.
Haina shida, nashukuru sana.
Sasa wewe sababu kazi unaanza kesho, basi hizi rudi sasa hizi.
Haina shida.
Na enda tena. Ah. Yaani haya mambo ni mambo ya
Na fanikiwa pia unajua mpaka anapoishi.
Yaani maanisha umekutana na Sarafina, umekutana naye na unajua wapi anaishi.
Ni wale wasichana ambao wanasaidia kwa namna moja au nyingine wajua mpaka anapoishi. Kijiji cha pili ni huyu. Ila inavyoonekana ni kufika pale Sarafina.
Yaani umekutana na Sarafina, eh? Alafu umejua anaishi wapi. Alafu tena unakuja kuniambia Sarafina ameolewa. Mbona kama sijakuelewa hivi.
Unafanya makosa. Kama Sarafina alifika mpaka hapa na ukamfukuza, wewe unadhani nani angekuwa msaada wake?
Sarafina anaolewaje? Na wewe unamwachaje Sarafina anaolewa, eh? Unamwachaje Sarafina anaolewa wakati unajua kabisa mimi nampenda sana.
Labda
Tapataje wakati tapataje Sarafina wakati Sarafina ameshaolewa? Tapataje, eh? Sarafina yupo ameolewa. Ina maana mimi sauti yangu haifiki kwa Mungu hapa. Eh? Au machozi yangu na dua zangu hazipokelewi.
kama
Na kama sio kuelewa. Anajua ni kiasi gani mimi nampenda sana.
Yaani kiufupi mimi sikupendi.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Asante.
Kabule.
Wale.
Usende kabule. Mama usende kabule. Hey!
Wale.
Nyumba yenu usende kabule.
Wale.
Nyumba yenu usende kabule.
Wale.
Wewe wewe nyumba yenu usende kabule.
Wale.
Usende kabule mama usende kabule.
Wale.
Wewe nyumba yenu usende kabule.
Binadamu wabaya sana. Mweka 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 mweka. Sasa hivi tayari ameshapona,
Mganga amepona kabisa.
yaani hapo anaweza kufanya chochote kama zamani.
Makili. Shangazi amepona.
Shangazi.
Sasa nataka niwaitie
Shangazi amepona huyu.
Nyenye zinji mugalyanga mweko mukalulu mundetere. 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 Umepona mwanangu. Umepona.
Sasa mama, nahitaji nimuitieni huyo mtu aliyemfanyia ubaya, maana nisipofanya hivyo ataendelea kufanya ubaya na ubaya ndani ya kijiji hiki.
Wewe unamjua mganga.
Yeah.
Kwa nini sichukue panga tuka?
Hapana kijana,
Hayo mambo ndio sio yataka. Tulia. Mwachie mwenyewe kazi yake.
haina tatizo kijana, mimi ndo nimemwokoa huyu, na mimi ndo naitwa mganga haifungi. Nimelisi uganga huu kutoka kwa babu yangu, nilibashiriwa kuwa mganga na waganga. Tayari nimeshamtoa uchawi wote umekwisha.
Kwa hiyo mganga, na maana siku zote mimi kakaangu anaumwa,
Umemwona
Wewe, nimekwambia tulia.
huyu mzee shangazi niache. Kwa hiyo siku zote huyu analeta matatizo katika kijiji chetu.
Nimekwambia tulia. Nimekwambia tulia. Nimekwambia tulia. Naomba utulie. Sitaki uniletee yale yale. Kwani mimi kila siku nilivyokuwa naambia usinione mwongo. Ili mzee sio. Huyu mzee mwanga.
Wendo ngata ulango. Wende ngataula na pembe alilichimbia we. Wende ngataula akazunguka wende wa nyumba. Wende ngataula bakili akamumwagia we. Wende ngataula siku mbili hazikutimia we. Wende ngataula bakili chize akajipatia we.
ndo alifanya yeye, ila madhali kaja kwako. Karibuni, karibuni, wala msiogope, karibuni.
We chiliku nakula ni haya mama nakula mtama. We chiliku nakula ni ana milombo takula mtama. Na milombo na milombo wewe na milombo iye na milombo ah mama chiliku nakula ni haya mama nakula mtama.
Sasa huyu naye alibaki masiku 7 amtoe msukumo, na akitoka huyu Utakuja wewe. Kwa hiyo kwa sababu mmefika kwangu, ngoja nimuone kila kitu